Nikisema Amol, kuna wengine watakuwa wanajua hii Amol kwa hivi siku za karibuni, lakini moja kati ya hit song ya miaka ya hapo nyuma kidogo ni nyimbo ya Amol aliimba mwanadada BabyMadaha, na siku ya leo tupo naye katika kamera za Daily News Digital. Mambo vipi?
Mambo poa.
Umepotea?
Sijapotea, nipo na ndio maana unaniona hapa.
Hatukuoni kwenye game. Kuna wadogo zako wanatamani kumuona BabyMadaha tena ambaye uliwavutia wakaingia kwenye game. Hivi sasa kuna wapo watu ambao ukiwauliza wasanii wanaweza kukutajia BabyMadaha moja kati ya role model wao.
Okay. Okay.
Vipi, upo kimya?
Sio kwamba nipo kimya kwa sababu nilikuwa kwamba nafanya kazi zangu nje ya nchi. Umeona, nilipata record label ambayo ilikuwa nchini Kenya, Nairobi, Candy Candy. Sasa nimerudi, lakini nikawa nimerudi tena kwenye series kama unaona Uhuru na Gharama Zake inayorushwa kule. So niliingia zaidi kwenye movie, nikawa nimejikita kule, lakini sasa hivi nimerudi rasmi kwenye music. Hivyo.
Tutegemee kuona hit song nyingine lini kubwa?
Ya kwanza ni hii ambayo umeiona ambayo ni version ya Magufuli. So ya pili ni baada ya kampeni. Sasa hivi tuko kwanza tumweke mheshimiwa sana madarakani kwa kishindo, alafu tunaachia kitu.
Tutarudi na EP au tutarudi sisi kama sisi?
Ninarudi mimi kama mimi, sifanyi collab. Nitakuwa ni hit song nyingine kwa sababu natoa nyimbo mbili mfululizo, ambapo moja itakuwa ni ya feeling, nyingine sasa party people.
Hapo kwenye feeling hapo. BabyMadaha umeolewa?
No, sijaelewa.
BabyMadaha, unajua wewe mkubwa.
Hiyo ni yani sio kwamba ni mkubwa, nimekuwa star toka niko mdogo kwa sababu nimeshiriki BSS kwa nikiwa na miaka 18, 19.
Unajua wewe mkubwa.
So right now ndo tunakurudi pale pale. Yeah, I'm 32. Kwa hiyo ni vile vile.
Hujawahi kudanganya miaka.
Kwa nini nidanganye? Ndio miaka yetu, yani sisi tulianza kuwa mastaa wadogo, ndio maana mtu wewe ndio uko vile vile. Yaani mtu haelewi kwamba ulianza kushika hela kutoka ukiwa na miaka 18, 19. Mimi nimeanza kujitegemea toka na miaka 17.
Hapo kwenye kustay ukiwa vile vile kuanzia ukiwa star, unasema umeanza kuwa star kuanzia ukiwa mdogo mpaka sasa.
Yeah.
Tupe siri kubwa ya BabyMadaha kukaa muda mrefu akiwa bado hachuji. Tunasema hawi kibonge, nitumie hiyo siri ya kutokuwa kibonge. Siri kubwa ni ipi ya BabyMadaha?
Nilishawahi kuwa kibonge, kuna kipindi nilijiachia, lakini siri kubwa ni kwamba cha kwanza kabisa usiendekeze stress za kwenye industry ukaziweka kwenye maisha yako halisi. BabyMadaha nje ya jukwaa ni BabyMadaha mwingine anaitwa Baby Joseph Madaha, akiwa kwenye stage ni BabyMadaha. So ukiendekeza maisha kwenye stage na ukaendekeza ambavyo hauko kwenye stage, hiyo itakupa stress. Matokeo yake utaanza kuona muziki ni mchungu. Yaani wewe fanya kama hobby. Umeona? Kingine consistency, kwamba unapenda kazi yako, unahitaji uwe katika umbile lile, sio mazoezi, kunywa maji, vitu kama hivyo, kupumzika. Stress zingine zote tupa kule hivyo. Concentrate.
Hapo kwenye unene na swali la kizushi. Kipindi ambacho uliongezeka kidogo mwili, tunasema ulitanuka kidogo. Yapo maneno ya chini chini yalizungumzwa kwamba BabyMadaha aliingia huku kwenye vitu vingine huku ambavyo haviruhusiwi. Kwa hiyo katika kuacha kuna dawa alitumia ndio maana akaongezeka. Ni kweli ulishakuwa mtumiaji wa
Labda tu niwatoe wasiwasi kwamba watu wanaangaliaga maisha ya movie. Unajua mi movie nyingi nimesha act kama teja na najua, unajua mi familia niliyotoka ni ya madaktari. Babangu alikuwa daktari marehemu, Mungu amlaze pema peponi. Mamangu ni daktari, mdogo wangu ni daktari. Mimi tu ni mwanasiasa, mwanamuziki, mwandishi wa habari. You see, so end of the day ni kwamba acha watu waseme, lakini nafurahi kwamba kumbe ujumbe wangu huo unafika, nikiigiza kama teja, kumbe watu wana kumbe huyu anavuta unga, kumbe no. Lengo langu ni kufikisha ujumbe katika hadhira iliyokusudiwa, so hakuna kitu kama hicho, najua madhara yake na tusiwacheke. Uraibu wa madawa kulevya umemkumba ndugu yangu kabisa ambaye alikuwa partner wangu wakati tunaanza mziki, kama kwenye BSS wanamkumbuka, anaitwa Faisal. Ili ni tatizo kwa vijana, kwa hiyo sio kwamba la kucheka, ni jinsi watu wanavyoshindwa kupambana na stress, conflict. Umeona, mtu mwingine badala ya kukuambia wewe tatizo anaona bora akae nalo, mwisho wa siku ndo anaanza kutumia kidogo kidogo. Mimi nimemshuhudia Faisal, nilikuwa namshauri aache, ikashindikana, wazazi wake, mpaka akaja akapata TB. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni kibaya, kinaharibu nguvu kazi. Yule alikuwa ni rapa mzuri, yaani mpaka sasa hivi inakuwa ni shida, hata upatikanaji wake hakuna. Ukimpa simu leo, kesho ameuza, anaenda kununua kete. Kwa hiyo sio jambo la kucheka, ni jambo ambalo ni serious. Serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kupambana nayo, wakubaliane na hali, Wasijisikie wanyonge, maisha yakiwa magumu, ongea na marafiki. Mimi hata sasa hivi hapa nikisema nimefulia, narudi kwa Tanzania, jamani, mtoto wenu yule wa BSS ni maisha yamenishinda, nichangieni wa Tanzania, nianzishe hata ujasiriamali. Siku hizi vitambulisho 20,000 tu. Umeona? Hivyo kwa nini uruhusu yani hiyo shetani ya kutawale kiasi kwamba ushindwe mpaka uingie kwenye ulevi uliokubuhu ama uliokithiri? So hiki kitu sio cha kucheka, ni emotional, ni mental illness and it's real. So mwisho wa siku ni kwamba waache kusema maneno, ili ni tatizo. Usimseme mtu ambaye hayupo. Mimi nilinenepa tu kwa raha zangu, lakini mwisho wa siku nikasema ngoja nirudi, nikarudi. Lakini usione watu manguli wa muziki wamepata hayo matatizo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kweli kinapoteza maisha vijana na nguvu kazi kwa ujumla. So tuwaombee, tuwasaidie marafiki zetu. Tukiona huyu mtu anapotea, ni bora hata tukaripoti aende hata polisi akafungwe ili aachane na hiyo kitu. Hayo tu.
Hayo ni maneno ya Baby Madaha. Amezungumza kwa uchungu sana kuhusiana na swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya. Na kama basi ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, inawezekana ushakusikia hizi tetesi mbili tatu kwamba Baby Madaha ni mmojawapo kati ya watumiaji wa madawa ya kulevya, na inasemekana pale alipoacha basi ndipo pale ambapo mwili uliongezeka. Lakini ametolea ufafanuzi kwamba hajawahi kutumia na yeye ni mmoja kati ya wasanii wanaojitahidi kwa kadri wawezavyo ili kuweza kupinga wasanii wengine kutumia madawa ya kulevya. Mimi naitwa Maria Kalonga, tulikuwa pia na exclusive interview na Baby Madaha. Amefunguka machache kuhusu muziki wake na hivi karibuni amesema basi ataachia wimbo, na hautakuwa tu wimbo, nyimbo mbili.
Exactly.
Na hautakuwa tu wimbo bali itakuwa hit song. Tayari nyimbo ushaanza labda maandalizi?
Kila kitu kiko tayari. Yaani kila kitu kiko tayari.
Na nyimbo tayari iko tayari?
Ni uchaguzi uishe, pap.
Tumepiga kwa producer nani?
Sipendagi kuchukua music zangu sio kwa producer anayejulikana. Nimetafuta kipaji kinachochipukia kama vile ilivyokuwa kwa marehemu Pancho. Alikuwa hajulikani lakini akatengeneza hit song Amora, akatengeneza Dar es Salaam Stand Up ya Chid Benz. So the same apply kwa yule kijana. Yule kijana anaitwa Frank Stein. Nimemchukua, so mtaona mambo yake.
Yes, tulikuwa na exclusive interview na Baby Madaha. Ameweza kuzungumza kwa kina zaidi na kwa uchungu mkubwa sana kuhusiana na utumiaji wa dawa za kulevya. Lakini pia ametolea ufafanuzi swala lake la yeye kuhusishwa na kutumia dawa hizi za kulevya. Amesema hajawahi na hatakuja kuwahi, na yeye ni moja kati ya vijana ambao wanashiriki vilivyo ili kuweza kupinga utumiaji wa dawa za kulevya. Mimi naitwa Maria Kalonga, until next time, ila kwa sasa acha niseme bye bye.